Sisi tukiwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, ni lazima mtuamini, kwa sababu sisi tunamjua ndani na nje. Huyu jamaa alitupatia kazi pale kwa UDA, akatuambia endeni muambie wananchi bottom up. Hatukujua kwamba yeye alikuwa anaibia wananchi kutoka chini akijipandisha juu yeye mwenyewe. Ameenda kule Western Region, ameuza viwanda zote za sukari, ndiposa sasa hivi sukari imepanda bei, sukari ni shilingi 200. Ameenda kule Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, ameweka kwa mfuko. Anakuja hapa Changamwe Oil Refinery, yeye anapeana hiyo kampuni, kumbe anapeana zile mashamba za Changamwe Oil Refinery. Sisi tumeamua huyu jamaa, tukitaka Kenya ikombolewe, alipata kwamba tulikuwa na free primary education. Sasa hivi anasema kutoka next financial year ati mnaanza kulipia tena mambo ya shule. Nyinyi mtakubali hiyo kweli?
Hata pale NSSF, na munisikize vizuri, NSSF ni pahali inawekwa pesa ya wale wafanyikazi, itakuja kuwasaidia siku zao za uzeeni. Hiyo pesa Kasongo amepanga, ametoa hiyo pesa kinyume na sheria, ati kwenda kujenga barabara ya Mau Summit kutoka Rironi. Amepanga ati kwenda kufanya kazi pale Bomas of Kenya, na Bomas of Kenya amepatia Muhindi, alikuwa amepatia Mturuki. Nilipopiga kelele akafukuza Mturuki akapatia Muhindi. Muhindi amepewa lease ya 99 years. Anachukua pesa ya NSSF anapeleka Bomas, ingine anapeleka kujenga barabara. Pesa ya NSSF hapana ya kufanya infrastructure. Hiyo ni pesa ya kufanya investment, ndio hao watu uzeeni wao wapate mapato yao. Na huyu mzee anaitwa Francis Atwoli amenyamaza. Wewe Francis Atwoli umenyamaza ama mumekula pamoja na Kasongo? Amenyamaza ama amekula pamoja na Kasongo? Wewe Atwoli unasemanga unatea wafanyekazi. Pesa ya NSSF Kasongo anachukua kwenda kujenga barabara ndio apate commission ya 10% kwa barabara. Ingine Bomas of Kenya ni yeye ako na investment partnership na Muhindi, na wewe Atwoli umenyamaza. Mimi nataka kuuliza wafanyikazi, wewe kama uliweka pesa yako NSSF, usingoje, enda Jumatatu utoe pesa yako, si ndio? Kwa sababu ukikubalia huyu Kasongo atachukua pesa yote. Yeye unajua alikuja kwetu akatudanganya na Biblia. Alikuwa anasema ati Mwathani ya Gosho. Alikuwa hata anaiba nyimbo zetu na kula mahindi na viazi, ndio tufikirie ni mmoja we. Sasa nimeona kwale kwa Raila anakula omena. Hii mtu ni mtu deceptive. Akija Ukambani anasema leta modhokoi, ati adanganye Wakamba. Sasa mimi nauliza wewe William Ruto, hawa Kalonzo na watu yake na sisi we are cousins, kweli ama uongo? Sisi ni makuzo. Wewe William Ruto, mambo ya familia unaingilia wapi? Wewe unataka kuingia katikati yangu na Kalonzo, sisi ni macousins. Wewe kwenda tafuta kazi ni yako Raila huko mkae na yeye. Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Niseme ukweli nisiseme? Mumenikaribisha? Si mnasikiaga ile Kasongo anasema ati mimi ni mkabila? Ati mimi sina umaarufu hapa Mazeras. Hapa ni Kiambu. Hapa ni Nyandarua. Hapa ni Nairobi. Hapa ni wapi? Riggy G anapendwa hapendwi? Anapendwa na hapendwi? Wapi wangapi wanapenda Riggy G hapa Mazeras? Sasa wewe Kasongo, inua mzuri Kasongo aone. Wewe Kasongo, wacha hiyo maneno. Alikuwa hataki nifike hapa nikiwa naibu wake tusijuane. Lakini ya Mungu ni leo tumejua. Tuendelee kusema ukweli ama tuendelee kusema uongo? Huyu Kasongo ni muongo si muongo? Alisema ataweka pesa kwa mfuko, aliweka ama alitoa ile ilikuweko kidogo? Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, ameharibu hajaharibu? Mambo ya matibabu ameharibu hajaharibu? Mambo ya uchumi ameharibu hajaharibu? Mimi naona watu ya Kilifi mumeamua. Tuko na kibarua. Tusipofukuza huyu Kasongo atauza nchi hii.
Hata hii mambo ya poti ya Mombasa amepanga na Waarabu fulani, tayari iko kwa meza, wanazungumza juu yake. Huyu Kasongo hapa Taita Taveta amechukua mashamba yote. Huyu Kasongo mkicheza atakuja mpaka kwa boma yako kuingilia mambo yako. Afukuzwe asifukuzwe? Sasa ground ya Changamwe inasema nini? Ati Changamwe mnasemaje? Ati Changamwe mnasemaje? Changamwe mnasemaje? Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe muongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya kubeba Wakenya wafala, wewe umeharibu uchumi, wewe unataka kuuza poti ya Mombasa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende,
Nairobi huyo. Tuko na mheshimiwa mwingine aingie tu one by one. Kama itapatia. We want to. Amepata mic. Wangapi anasema tuchukue salamu, unachukua salamu. Kwa hivyo Wamunyoro atamalizia, ngoja yu ndugu. Na watu wa Makueni walipitisha kwa kauli moja ni one term. Tuko na mheshimiwa Joshua Kimi, tuko na senator, hebu nikitaja mtu anakuja hapa kweli. Wa chama cha DAP Kenya. Alafu tuko naye ndugu Rigathi Gachagua, na tuko na viongozi,
Mimi sina mengi ya kusema, ni hili tu. Miaka 20
mjumbe wa Makueni, tuko na senator Mbu anaitwa Mwafrika wa kaunti ya Makueni, mahali tulikuwa jana.
tuna pesa za kutosha na ni mipari zenu. Kwanza nimewaletea za
Mheshimiwa Richard Onyonka,
Ni waziri wa utamaduni. Nimeomba nafasi wakaazi wa hapa niwashughulikie kinyumbani, waache kututesa maroho.
kwamba Ruto anataka kuuza poti yetu ya Mombasa. Mtakubali afanye hiyo? Wangapi wanasema hatutakubali mambo hayo? Kumbukeni walijaribu kuuza International Airport, Jomo Kenyatta International Airport. Mimi na mwenzangu hapa tulienda kwa mahakama, Eugene Wamalwa na wenzake, tukasimamisha mambo ya ndani. Kumbukeni ya ndani. Pengine sasa kunatoka watu kutoka Abu Dhabi wanataka kwa siri siri wanyakue Port of Mombasa. Wangapi wanasema tumekataa? Wangapi wanasema tumekataa? Ikifika wakati ambapo wananchi wa Kenya zote tukizungumza kwa waziwazi, tutakubali iwe a free port, we shall do it, because I once said that under the 24-hour economy we would want a free port arrangement in this whole port of Mombasa, in Lamu na kwingineko, lakini sio kwa njia ya kuuza port kisirisiri. Tumekataa Kenya Kwanza, tumekataa William Ruto. Wangapi wanasema wao ni one term? Sema one term. Hii ni sababu moja wao waende nyumbani. Sababu ya pili, tuwakumbushe katiba ya 2010 inakupa wewe uwezo mwananchi wa Changamwe Mombasa kuzungumza bila uoga, bila kuwa ati utananyanyazwa. Na ndio unaona hata askari polisi wameelewa siku hizi, wao wenyewe payslip yao haina pesa ya kutosha, nusu ya ushuru wale wanalipwa kila mwisho wa mwezi ni karibu nusu yote inaenda na serikali ya William Ruto. Kwa hivyo timu hii iko na nia ya kuregesha heshima ya payslip, na tunasema next time askari polisi ukitumiwa kupiga Gachagua tear gas ama Wamalwa tear gas, kwanza angalia payslip yako inakwambia nini.
Sasa wakati wa kukomboa Kenya umefika. Na wale viongozi ambao mnaona mbele yenu siku ya leo, huu ndio uso wa serikali ambayo inakuja. Nyinyi mnasemaje? Mnasema ni sawa. Sasa nataka tuambie Ruto akiwa Nairobi, yote yawezekana bila Ruto.
Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Harambee!
Thank you.
Haja yetu tuhakikishe kuwa Kenya iwe nchi ambayo tunaishi kama ndugu na dada, ambayo ni nchi ambayo yenye heshima, ambayo ni nchi tunawacha wizi wa rasilimali ya wananchi. Mumekubaliana na mimi? Harambee! Harambee! Harambee!
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, huyu William Ruto anabeba sisi ujinga. Na wacha niwaambie, William Ruto kazi yake ya kumweka rais, tulijenga na mwaka 3. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Sisi ambao tulijenga, tutabomoa siku ngapi? Tutabomoa siku ngapi? Mwisho, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakati anaenda kwao Kapseret, wakati anaenda kwao Uasin Gishu, anapatia vijana pikipiki, ndio wako wanakurudisha pikipiki. Akikuja Ukambani, akikuja hapa Voi, akikuja Mount Kenya, anatupatia maharagwe hivi, ndio hata sisi tumbo zetu zigurume. Anatubeba ujinga, atubebe ujinga. Aende asiende.